Kwa yale ambayo yatazidi sasa, labda anatakiwa kufanyiwa upasuaji mkubwa, hayo mambo ya kubadilisha mishipa au nini, ndio watakuja pale sasa taasisi ya moyo. Lakini tunataka kuweka haya matibabu katika kanda. Kanda ya Ziwa tayari ile Chato tumeshapata kiwanja pale, tunaenda kuweka, kwa hiyo kutakuwa na upasuaji kule. Na kanda ya upande huko Mbeya, nao sasa hivi wanaenda kuwa na mtambo wa cath lab ambao na sisi tutawasaidia na tutakuwa tunatuma madaktari. Na nichukue nafasi hii kueleza wananchi, tunaahidi tutawapa huduma bora ya moyo yenye kumjali mgonjwa pale alipo, na tutaendelea kuwafuata wananchi pale walipo. Tutakuwa tunaendelea kuzunguka, tutaendelea kuwajengea uwezo mahospitali yote. Hamna sababu mtu aliko Kigoma akaja Jakaya wakati kuna hospitali iko pale Kigoma. Kazi yangu mimi na uongozi na viongozi wenzangu ni kuhakikisha tunawajengea uwezo madaktari ili waweze kutibiwa. Ni kirahisi, hakina gharama, ni kufanya mazoezi. Hebu kila mwananchi, kwa kuwa wananchi wananisikiliza hapa, kila mwananchi ambaye hana matatizo labda mengine ya miguu au nini, atenge muda tu wa kutembea nusu saa tu mara tatu katika wiki. Ukifanya mara tatu katika wiki, una uhakika wa kuishi maisha marefu, una uhakika wa kutopata haya magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu yanachangia gharama nyingi sana kwa serikali. Kama nilivyosema, kuwekewa stent pale kwangu ni milioni 6, kuwekewa betri milioni 10 mpaka 12, lakini kuna betri zile za kubwa kabisa za moyo umechoka milioni 29. Haya, kubadilisha hiyo valve bila kupasua kifua milioni 85. Jamani, wangapi tutaweza? Je, serikali itahudumia watu wangapi? Kwa nini usitembee?